Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Viongozi wa kisiasa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusu mchango wa chama cha kikomunisti cha China. Ndege ya C909 iliyotengenezwa China yaendelea kupanua soko la kimataifa, yazindua matoleo mapya. China yatoa wito wa kuimarisha ushirikiano wa watu kwa watu na Afrika. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Wakati chama cha kikomunisti cha China CPC kikitimiza miaka 105 tangu kuanzishwa kwake, viongozi wa kisiasa kutoka mataifa mbalimbali wanaendelea kutoa maoni yao kuhusu mchango wa chama hicho kwa maendeleo ya China.
Wakati chama cha kikomunisti cha China CPC kinaadhimisha miaka 105 tangu kuanzishwa kwake, naibu katibu mkuu wa chama cha United Party for National Development UPND huko nchini Zambia, Gertrude Imenda amesema kwamba CPC ni chama ambacho kimehimili mtihani kwa muda mrefu na kuendelea kuonyesha mafanikio katika uongozi. Imenda amesema CPC imeendelea kutekeleza sera zinazoweka maslahi ya wananchi mbele, huku maendeleo yakiongozwa na falsafa ya kumweka mwananchi katika nafasi ya kwanza. Aliongeza kuwa Zambia inaweza kujifunza kutoka kwa CPC katika kuimarisha maendeleo ya taifa na ustawi wa wananchi.
It is a party that has really stood the test of time. And one of its strengths to that is because it is a people-centered party. It has got a people-centered approach to development that is putting people first. And that is its lifeblood. And that's why it is survived. But you see, the goodness that resonates very well with the UPND, because we also want to put people first. So, because people are the people who are building the economy. We are a government, we are in government to look after the people. So the approach which we should borrow from the Communist Party of China, the CPC, is that we should be people-centered. People should come first.
Ndege ya C909 iliyotengenezwa nchini China imeendelea kupanua uwepo wake katika soko la Asia ya Kusini Mashariki kupitia uzinduzi wa matoleo mapya, hatua inayochochea utofauti wa miundo yake na kuashiria maendeleo katika uzalishaji wa mfululizo wa ndege hizo. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Ndege ya C909 ambayo awali ilijulikana kama ARJ-21 ilitimiza miaka 10 tangu kuanza kutumika kibiashara siku ya Jumamosi. Ndege hii inaweza kubeba kati ya abiria 78 hadi 97 na ina uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 2225 hadi 3700. Imeundwa mahsusi kwa ajili ya kutumia njia fupi na nyembamba za kurukia ndege, huku ikifanya kazi kwa ufanisi katika maeneo yenye joto kali, miinuko mikubwa na upepo mkali wa pembeni. Baada ya kukabidhiwa kwa shirika la ndege la Indonesia Transnusa mwezi Desemba mwaka 2022, C909 ilifanya safari yake ya kwanza nje ya China kutoka Jakarta kwenda Bali tarehe 18 Aprili 2023 na hivyo kuanza rasmi shughuli zake za kimataifa. Kufikia Juni 2026, Transnusa ilikuwa imepokea jumla ya ndege tano za aina ya C909. Baada ya mafanikio ya uendeshaji wa Transnusa, C909 imepanua huduma zake na kuingia katika masoko ya Laos na Vietnam. Aidha, C909 sasa inapatikana katika matoleo mbalimbali. Tarehe 22 Juni, ndege ya kwanza ya biashara ya C909 iliyotengenezwa nchini China inayojulikana kama CBJ ilianza rasmi kutoa huduma za kibiashara. Toleo hili lina sehemu mbalimbali za ndani kwa ajili ya mapumziko, mikutano, mapokezi na huduma za chakula, likiwa limeundwa kukidhi mahitaji ya safari za biashara za umbali mfupi na wakati. Kwa sasa C909 inapatikana katika matoleo mbalimbali yakiwemo ndege za matibabu, biashara, mizigo, uongozi wa dharura na zimamoto. China iko tayari kushirikiana na nchi za Afrika kuendeleza shughuli mbalimbali na kuimarisha ushirikiano wa watu kwa watu katika kuadhimisha mwaka wa China na Afrika wa mabadilishano ya watu kwa watu. Haya yamesemwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Guo Jiakun Katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika Beijing. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
China imesema mwaka huu umetengwa kuimarisha uhusiano wa wananchi wa China na Afrika kupitia shughuli mbalimbali za kijamii, kitamaduni na maendeleo. Serikali ya China inaeleza kuwa mpango huo unalenga kuongeza maelewano, kuimarisha urafiki na kupanua ushirikiano katika sekta mbalimbali zenye manufaa kwa pande zote.
2026年是中非人文交流年，这是习近平主席非洲领导 人 达成的重要共识，旨在 进 一 步推动中非友好，推 相通历程。
Mwaka wa 2026 ni mwaka wa China na Afrika wa mabadilishano ya watu kwa watu. Huu ni mwaka muhimu uliofikiwa na Rais Xi Jinping pamoja na viongozi wa Afrika.
今年1 月，习近平主席 向 交流年开 幕式致贺信，鲜明指出中 非人文交流 的方向。
Lengo lake ni kuimarisha zaidi urafiki kati ya China na Afrika, kuwaleta watu karibu zaidi, kuimarisha uhusiano wao na ushirikiano.
为开展交流年，2026 年是 中非人文 交流年，这是习近平主 席同非洲领导人达成的重要共识，旨在进一步 推动中 非友好，促进心相通、情共融。
Januari mwaka huu, Rais Xi Jinping alituma barua ya pongezi katika hafla ya uzinduzi, akielekeza mwelekeo na misingi ya ushirikiano wa watu kwa watu kati ya China na Afrika na kutoa mwongozo wa utekelezaji wa shughuli husika.
今年1月，习近平主席向交流年开幕式致贺信。
China inasema kwamba maandalizi ya shughuli za mwaka huu yanaendelea vizuri, huku programu mbalimbali zikihusisha taasisi za serikali, vijana, wanataaluma na wadau wa maendeleo.
交流年获得中非各界人士热烈欢迎。
Mwaka wa China na Afrika wa mabadilishano ya watu kwa watu umepokelewa vyema na sekta mbalimbali nchini China na katika nchi za Afrika.
据统计，目前已 经 举办了 近500场 丰富多彩 的活动，呈现出 三大特点：一是 亮点多，双方围 绕5月1 日中国对53个 非洲建 交国全面 实施零关税举措，中 国和非洲 开启外交关系70周年、坦赞铁路 全线通 车等重 要节点，举办 一系列精品和重点，为中 非共筑现代化之梦 凝心聚力。
Hadi sasa takriban shughuli 500 za aina mbalimbali zimefanyika zikiwa na sifa kuu tatu. Kwanza, zimekuwa na mafanikio makubwa katika matukio muhimu kama kuanza kutumika kwa utaratibu wa kutotoza ushuru kwa bidhaa kutoka nchi 53 za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia na China kuanzia Mei Mosi, maadhimisho ya miaka 70 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Afrika na kufunguliwa kikamilifu kwa reli ya Tazara.
全面实施零关税举措，中国和非洲开启外 交关系70周年，坦 赞铁路全 线通车等重要节点，举 办一系列精 品
Pande zote mbili zimeandaa shughuli maalum zilizochangia juhudi za pamoja za kufikia maendeleo ya kisasa.
为中非共筑现代化之梦凝心聚力。
Kwa mujibu wa serikali ya China, utekelezaji wa mpango huo tayari umeonyesha mafanikio kupitia mamia ya shughuli zilizofanyika katika maeneo tofauti. Matukio hayo yamehusisha biashara, utamaduni, elimu, maendeleo ya kijani na ushirikiano wa vijana, yakilenga kuwaleta wananchi wa China na Afrika karibu zaidi.
二是领域全，近500场活动涵 盖语言交流、文明互鉴、合作、青年交流、绿色 发展等各领域，极大丰富和充实了中非 人文交流 的内容。
Karibu shughuli 500 zimejumuisha kubadilishana uzoefu, kujifunza tamaduni za kila upande, ushirikiano na vitendo, mabadilishano ya vijana na maendeleo ya kijani, hatua ambazo zimeimarisha kwa kiasi kikubwa mabadilishano ya watu kwa watu kati ya China na Afrika.
三是参与广，有关活动覆 盖非 洲全部 53 个建交国和非盟，吸引中 非双方民众踊 跃参与。
Shughuli hizo zimehusisha nchi zote 53 za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia na China pamoja na Umoja wa Afrika, zikivutia ushiriki mkubwa wa wananchi wa pande zote mbili na kupeleka ujumbe wa urafiki wa China na Afrika katika jamii mbalimbali duniani.
中非友好的热 度 与温度逐步 现加量，中非 人民共同谱写了新时代相知 相亲的进程，吸引中非双 方民众踊跃参与。中 非友 好的热度
Wananchi wa China na Afrika kwa pamoja wameandika ukurasa mpya wa uelewano na ukaribu katika enzi mpya.
加量，中非人 民共同谱 写了新时代相知相亲的动人乐章。
China imeweka ulinzi wa mazingira kuwa kipaumbele katika ujenzi wa reli mpya ya mwendo kasi ya Xi'an Xi'an, mradi mkubwa wa usafiri unaounganisha maeneo kati ya magharibi mwa nchi hiyo. Mradi huo unatekelezwa kwa kuzingatia dhana ya mazingira kwanza, huku hatua mbalimbali za kuhifadhi mazingira zikichukuliwa katika hatua za ujenzi.
Sehemu muhimu ya reli hiyo ni daraja kuu la Chanhe lenye urefu wa kilomita 8.39 lililopo mjini Xi'an. Daraja hilo linavuka mto Chanhe pamoja na maeneo nyeti ya kiikolojia. Ili kupunguza athari za ujenzi kwa mazingira ya eneo hilo, wahandisi walitumia teknolojia za kisasa za kidijitali katika kusimamia shughuli zote za ujenzi.
Kupitia uundaji wa miundo ya 3D ya daraja na mazingira yanayolizunguka, tuliunda mfumo mahiri wa usimamizi wa ujenzi.
桥梁结构还有 周边环境进行三维建模，建立一 套桥梁施工智慧管控平台，实现了全 方位、多维度的一个智能监控和数据分析，有效降低 了施工扰动的 范围。
Mfumo huu unatoa ufuatiliaji wa kina na wa pande mbalimbali pamoja na uchambuzi wa takwimu, jambo ambalo limepunguza kwa kiasi kikubwa athari za shughuli za ujenzi kwa mazingira.
Kituo cha reli cha Xi'an Mashariki, ambacho ni kituo cha kuanzia safari za reli hiyo ya mwendokasi, pia kimejengwa kwa kuzingatia misingi ya maendeleo ya kijani na matumizi ya nishati yenye uzalishaji mdogo wa hewa ukaa. Jengo la kituo hicho limeundwa kwa kutumia kuta za vioo pamoja na madirisha ya mwanga yaliyowekwa kwenye paa, hatua inayoruhusu matumizi makubwa ya mwanga wa asili na hivyo kupunguza matumizi ya umeme. Mbali na hilo, maelfu ya paneli za nishati ya jua zimefungwa Kwenye paa la kituo hicho ili kuzalisha umeme safi unaotumika katika shughuli za kila siku za kituo.
Tumeweka takribani mita za mraba 30,000 za paneli za umeme wa jua kwenye paa la chuma la kituo cha reli cha Xi'an Mashariki. Paneli hizi zina uwezo wa kuzalisha wastani wa kilowati saa milioni 7.59 za umeme kwa mwaka, hali inayowezesha kupunguza takribani tani 6,325 za uzalishaji wa hewa ya ukaa. Umeme unaozalishwa na paneli hizo unaweza kukidhi sehemu kubwa ya mahitaji ya umeme kwa shughuli za uendeshaji wa kituo.
Reli hiyo imejengwa kwa uwezo wa kuruhusu treni kusafiri kwa kasi ya hadi kilomita 350 kwa saa na ina urefu wa jumla wa kilomita 257. Inaunganisha mji wa Xi'an, makao makuu ya mkoa wa Shaanxi ulioko kaskazini mashariki mwa China, na mji wa Shiyan katika mkoa wa jirani wa Hubei katikati mwa nchi hiyo. Reli hiyo pia imeunganishwa na reli ya mwendokasi ya Wuhan Shiyan, hatua iliyopunguza muda wa safari kati ya Xi'an na Wuhan, makao makuu ya mkoa wa Hubei, kutoka saa 4 na nusu kupitia njia ya zamani hadi saa 2 na dakika 41 pekee. Aidha, safari kati ya Xi'an na Shiyan ambayo awali ilichukua zaidi ya saa 6 kwa kutumia treni za kawaida, sasa imepungua hadi takriban saa 1 tu kwa reli hiyo mpya ya mwendokasi.
China imeendelea kuimarisha nafasi yake kama kinara wa usafirishaji wa majini duniani baada ya kurekodi mafanikio makubwa katika sekta hiyo mwaka 2025. Takwimu mpya zinaonyesha kuwa nchi hiyo inaongoza duniani katika usafirishaji wa mizigo bandarini, uwezo wa bandari na matumizi ya teknolojia ya kisasa katika usimamizi wa shughuli za bandari. Simi Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Makamu wa waziri wa uchukuzi wa China Li Jingu amesema mauzo ya mizigo kupitia njia za maji yalifikia karibu tani kilomita trilioni 15 mwaka 2025, kiwango kinachochangia zaidi ya nusu ya mfumo mzima wa usafiri nchini China. Katika kipindi cha mpango wa 14 wa maendeleo wa miaka 5 kuanzia mwaka 2021 hadi 2025, China ilijenga gati mpya 469 zenye uwezo wa kuhudumia meli zenye uzito wa tani 10,000 au zaidi na kufikisha idadi ya gati hizo hadi 3,000. Aidha, makundi matatu makubwa ya bandari za kimataifa katika eneo la Bohai Rim, Delta ya mto Yangtze na ukanda wa Guangdong, Hong Kong, Macau, Greater Bay yamekamilika kwa kiwango kikubwa. China pia imeongeza kilomita 2,500 za njia za maji za kiwango cha juu na kufanya mtandao huo kufikia jumla ya kilomita 18,500. Kwa mujibu wa serikali ya China, mwaka 2025 usafirishaji wa kimataifa kwa njia ya bahari ulichangia theluthi moja ya shughuli zote za usafirishaji duniani. Bandari zake zilihudumia tani bilioni 18 za mizigo huku shehena za makasha ya mizigo zikifikia teu milioni 354. Hali kadhalika, meli zinazomilikiwa na kampuni za China zilifikia uwezo wa tani milioni 490, viwango vinavyoifanya nchi hii kushika nafasi ya kwanza kote duniani. Bandari nane za China zimeingia katika orodha ya bandari 10 bora duniani kwa upitishaji wa mizigo, huku bandari sita zikiwa miongoni mwa bandari 10 bora duniani kwa usafirishaji wa makasha ya mizigo. Katika mwaka 2025, bandari za China zilihudumia makasha ya mizigo milioni 13 kupitia mfumo wa reli na maji, karibu mara mbili ya kiwango kilichorekodiwa mwaka 2020. Vilevile, China sasa ina jumla ya vituo 60 vya bandari vinavyojiendesha kwa teknolojia ya kisasa, ikiwemo vituo 30 vya makasha ya mizigo, sawa na asilimia 27 ya vituo vyote vya aina hiyo duniani. Bandari za Shanghai na Qingdao zimeweka rekodi mpya ya dunia kwa ufanisi wa kuhudumia zaidi ya makasha 60 kwa saa kwa kreni moja katika vituo vya kisasa vinavyojiendesha.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT.
第二课，你喜欢什么运动？
Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha mfuatishe mwalimu kuandika.
美。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
起。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Tuangalie kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Leo tutazame hadithi fupi. Tafadhali soma na ifuatishe.
两个朋友，熊猫和小猫，名字里都有猫，他们是好朋友。熊猫个子高，小猫个子矮。我们一起去打篮球，好吗？好啊。太高了。没关系，我们一起来。太好了，好朋友一起玩，真高兴。
Kazi ya kufanya nyumbani kwa leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Teknolojia ya uchapishaji wa 3D inaendelea kubadilisha sekta ya uzalishaji kwa kuwezesha utengenezaji wa bidhaa kwa haraka, kwa ufanisi na kwa ubunifu zaidi. Mbinu hii imefungua fursa mpya kwa wabunifu, wafanyabiashara na wazalishaji kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa urahisi kuliko ilivyowezekana hapo awali. Zakia Peng anatufahamisha zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Uchapishaji wa 3D unaibuka kama kichocheo kipya cha uzalishaji wa akili bandia na kuleta ufanisi zaidi katika uzalishaji na matumizi mapana ya mipangilio. Teknolojia hii imevunja ukomo uliowekwa na uzalishaji wa jadi na kuwezesha uhuru zaidi katika uzalishaji wa vitu vyenye maumbo tofauti. Teknolojia hii sio tu inaleta uhai kwenye mawazo ya wabunifu, bali pia inawezesha watu wa kawaida kutimiza mawazo yao ya ubunifu.
Zhou Chenshu, meneja wa masoko katika maabara ya Bambu, kiwanda kilichoko Shenzhen kinachoongoza katika uchapishaji wa ubora wa juu wa 3D, amesema uchapishaji wa 3D unafaa zaidi kwa uzalishaji mdogo. Kwa mfano, kama bidhaa ina mahitaji kidogo ya vitu 1000 ama 2000, kiasi hicho cha uzalishaji hakihalalishi gharama ya kutengeneza umbo la chuma ama la Kujazia kwa sindano. Katika kesi kama hizo, kutumia uchapishaji wa 3D kinaruhusu ufanisi wa gharama za juu. Zaidi ya hayo, maumbo yanayotengenezwa kwa teknolojia hii yanaweza kufanyiwa maboresho haraka sana, kuanzia vifaa vya kila siku hadi miradi mikubwa. Uchapishaji wa 3D unapanuka na kuwa wa aina mbalimbali, ikiwemo usanifu wa nyumba unaoendeshwa na akili bandia, uwekaji wa sanaa na ujenzi wa miji. Tofauti na mbinu za uzalishaji wa jadi, teknolojia hii inachochea uzalishaji wa viwandani kuelekea hatma ambayo ina ufanisi zaidi, endelevu zaidi na ubunifu zaidi. Kwa fursa yake ya kipekee katika usahihi, teknolojia ya uchapishaji wa 3D inatoa chaguo la kijani kwa uzalishaji mkubwa wa mstari wa kuunga, hususan inapokuja suala la ufanisi wa gharama na utoaji wa hewa chafu. Hivi leo, Shenzhen, kituo cha kimataifa cha uvumbuzi kilichoko mkoa wa Guangdong, China, kinazalisha zaidi ya asilimia 90 ya vifaa vya matumizi vya uchapishaji wa 3D na kuruhusu kila mtu kuyapa uhai mawazo yake kupitia uzalishaji wa kidijitali.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada la kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Nimekuwa wako Khamis Darwesh. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.